Mpenzi, nakushukuru sana kwa kuweza kunileta nyumbani. Mpenzi wangu, nimefurahi visivyo kawaida. Joakimu wangu mwenyewe, unajua namna gani ambavyo nakupenda. Ningekupeleka nyumbani, lakini baba yangu jamani, ni mtu ambaye hata hasikii la kuambiwa, anajiropokea tu. Na siku ikifika nitakupeleka nyumbani, japo uende ukamsalimie na akuone, kwa sababu kila wakati huwa anasema kwamba sisi watoto wake hatuna wapenzi. Kumbe Joakimu wangu yupo. Nakupenda mpenzi, unapoendesha wakati unarudi, naomba ufike salama, endesha vizuri. Tambua kwamba Miriam anakupenda, tena anakupenda sana, na sina mtu mwingine ndani ya moyo wangu ninayempenda zaidi yako Joakim. Nadhani mpenzi,
Hupasi kunishukuru. Mimi nafanya kutoka moyoni, na wakati mwingine ninapolifanya hili jambo ni kwamba nafanya kwa mpenzi wangu ninayempenda sana. Kwa hiyo Miriam, unajua wewe ni mtoto mzuri ambaye unatakiwa upate kila kitu, na mimi kama mume bora siwezi kukuacha mpenzi wangu, yani ukaenda hivyo tu. Joakim yuko kwa ajili ya Miriam na Miriam yuko kwa ajili ya Joakim. Usijali kuhusiana na huyo baba yako, baba yako atalijua tu, atalijua, na sidhani kama atakuwa na pingamizi, kwa sababu mimi Joakim ni mtu ambaye tayari nimeona maisha mengi katika hii dunia na tayari kila kitu katika hii dunia nakijua. Sasa ni kitu gani kingine ambacho kimebakia? Zaidi ya mimi kuwa na wewe Miriam, na mimi kukupenda sana. Upendo wangu wa dhati kutoka moyoni ndo utakaodhihirisha kwamba mapenzi ya dhati niliyokuwa nayo kwamba.
naelewa Joakimu, naelewa kwamba unanipenda, tena naelewa sana. Mtu nisiyemwelewa ni baba yangu na sio wewe Joakim, kwa sababu wewe hauna kizuizi chochote katika maisha yangu, bali ni upendo wa dhati. Kwanza umekuwa kiakili na pia unanipenda sana mimi Miriam, unanipenda zaidi ya sana. Itabidi nimwambie mama yangu nianze kukuingiza sasa mdogo mdogo katika familia yetu, ili uweze kumjua mama yangu, uweze kukaa naye, kuzungumza naye. Mama yangu sisi anatupenda, na nikikupeleka ni kwamba hatakuwa na pingamizi yoyote. Namjua mama yangu vizuri. Joakim, unajua mimi niko serious sana na wewe. Sasa sijui kama wewe uko serious na mimi kama nilivyo na wewe. Ha? Mpenzi, mimi nataka vitu vieleweke kabisa na vifahamike, ili hata likinipata lolote wajue niko na
Sawa basi, mimi niko tayari kwa chochote kile. Ni kama niko vitani, nimeshika silaha muda wote, niko tayari kumshuti adui. Kama wazazi wako watakubali, mimi nitakuja. Hata sasa hivi ukitaka tuende tukawaone, tuzungumze mawili matatu, mimi niko tayari, kwa sababu mimi siko katika nani ya ujana tena. Kama unavyoniona tayari nilishatoka huko kwa kurukaruka asubuhi saa 6 na jioni. Sasa hivi ni mtu mzima ambaye nimekuwa kimawazo, nimekuwa kiakili, na usisahau kwamba nilikuwa nimeoa. Sema tu mke wangu, bahati mbaya Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua. Lakini Miriam, naomba usinipende kwa sababu ya pesa ambazo niko nazo, nipende kutoka moyoni, moyoni mwako unipende kweli kweli, sio tu kwa sababu nakupa kila kitu, bali
Miriam, hebu nikuulize, ni nani yule ambaye umekuja naye hapa? Yaani hata kuonekana vizuri katika ulimwengu wa kawaida haonekani. Ni nani yule? Miriam, uliniambia unaenda kwa rafiki yako. Yule mzee ndio rafiki yako. Yaani kumbe baba yako wakati anasema alikuwa anasema kitu cha kweli. Umetoana wapi na yule mzee? Mzee ana kichwa utasema papai lililobondeka bondeka baada ya kuiva sana. Umemtoa wapi? Unajua wakati unaongea na nilitaka nije niruke pale nianze kumtoa kama mwizi, lakini nikasema sitaki kukutia mwanangu aibu. Uniambie mwenyewe kwa mdomo wako ni kitu gani kile ambacho unaniletea huku nyumbani, wakati mimi nataka mkwelema, mtu ambaye yaani hata wakati umeolewa, wakati nitaweza kucheza pale nikiwa nimevaa gauni langu la mamilioni ya pesa, halafu wewe unaenda unaniletea kitu ambacho kimeshakwisha muda wake, eh? Halafu ndo unaleta huku nyumbani. Nikuuliza tu, yule si mtu mzima yule, anaweza hata akawa mjomba wako.
Mama, na wewe umeanza drama tena. Mama, umeanza drama kama mzee. Eh? Wewe unataka mchumba niwe naye ama unachagua ni mchumba upi wa kuwa naye? Mama, yule ndo mwanaume ninayempenda. Anaitwa Joakim. Ni mwanaume wa maisha yangu. Ni mwanaume mwenye pesa. Ananipatia pesa kuliko maelezo. Mama, hicho kitu kilichoisha muda ndo ambacho nimekipenda na nakipenda kweli kweli. Sasa mama, sijui kama hapo utakuwa una pingamizi. Kwa sababu mimi ninatembea na moyo wa Joakim na Joakim anatembea na moyo wangu. Mama ni mzee lakini anajua kujali. Na hawezi kuwa mjomba wako, kwa sababu angekuwa mjomba wako mimi nisingekuja naye nyumbani. Unadhani kweli mimi ningekuja naye nyumbani mjomba? Mama, hebu acha hayo maneno yako bwana. Na wewe wakati mwingine ndio unayempaga baba jambo la kusema. Kwa sababu sasa baba akikusikia, ha? Unategemea atasemaje? Mama, tafadhali bwana. Miriam, Miriam, Miriam. Oh, unasema nini? Yaani unasema nini? Yaani nikaka kwenye harusi pale natoa macho nashangaa ni kitu kizee kimekaa pale. Unafikiri wa mama wangu wa kanisa watasemaje? Yaani watasema mimi nimechanganyikiwa, nimekengeuka, nimeenda nimeleta mzee, maadili hata huoni. Yaani yule ni kama baba yako, unaenda unaruka na baba yako. Yaani hata ukiambiwa kwamba ukae tulie, utakuja hata na kitumbo. Yule ni baba, mimi nitaanza cha kumwangalia. Naweza nikamwita mkulima yule. Naweza nikasema sasa yule nikamwita ni mkwe wangu. Naweza nikasema kale kababu ambaye kameanza kung'oka meno nikakita. Sikiliza nikwambie Miriam, mimi hautonifanyia hayo mambo. Hautonifanyia hayo mambo hata kidogo. Umesikia? Mimi ni mama yako na mimi nataka mwanaume mwenye akili timamu hapa nyumbani. Sio yule mzee ambaye wakusika ama kusafirisha kama mimi hapa. Umesikia we mtoto? Unajua mama, mimi hata wakati mwingine sikuelewagi. Sikuelewagi hata kidogo. Mama, mimi naenda kulala. Usiku mwema. Wakati mzazi anaongea, mtoto anatembea. Yaani ni namna gani atajali kitu mama yake anachokisema? Anachojua tu ni kwenda kuokota wazee waliochanganyikiwa na anawaleta huku nyumbani. Mzee kama yule, mzee kama yule. Sasa huku nyumbani ni nani ambaye atakuwa anamuongoza mwenzake? Tunasema letwe mkwe aje asaidie wakwe zake. Sasa naenda kuleta kitu ambacho kweli kabisa, yani unaweza kwenda kununua dukani maziwa yaliyochacha wakati ukaacha yale ambayo yaliyokuwa mazima. Huyu mtoto anijui vizuri, anijui vizuri nakwambia. Yesu. Hey, yeah. Yaani huyu mzee akifika hapa nyumbani, hata Nerosa amekuja kufanya nini? Amekuja kufanya nini? Na nani ambaye amemruhusu aje hapa? Hanijui vizuri. Miriam anataka kuniletea aibu na hii aibu sitoikubali. Sitoikubali hata mara moja.
Aise bro, vipi? Mbona umekaa hapa nje peke yako? Uko umejikunyata mwenyewe, sijui una mawazo gani mwenyewe. Kakaangu, kuna shida gani? Kwani vipi, shemeji hujaonana naye? Ama leo tena yule mama mwenye wenda wazimu amekufukuza? Manake bro, kama utakuwa unamwaza ule bi mkubwa, utakuwa unapoteza muda wako. Bro, hapa muda wa kukaa na kuanza kusinyaa sinyaa na kuanza kuonyesha kwamba umekatwa mbawa haupo. Bro, umesoma bwana, changamka bro, fursa mbona ziko kibao tu. Yule mama anachotaka ni pesa. Na bro, wewe kama unampenda mtu wako, nenda katafute pesa. Kukaa hapa nje na kuanza kusikitika, kuanza kuwaza, kuanza kukaa yani mwenyewe, bro, utakuja kujiua bure. Eh? Niambie mimi mdogo wako na labda naweza nikakusaidia. Unajua Bernard, mimi mtu wa mipango. Mipango zaidi. Haya, niambie bro, una shida gani tena? Shida gani mpya ambayo imekuja huko? Eh? Mdogo wangu, kusoma ni kipengele cha kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza katika maisha. Nilipokuwa chuoni, nilikuwa na ndoto nyingi. Nilikuwa naona nikipata kazi nzuri, nimekaa ofisini, nikaoa mwanamke wa ndoto zangu. Lakini hebu angalia, mimi nampenda sana Lisa. Mama yake hanitaki, anaona kama siwezi kumtunza mtoto wake. Yuko tayari mtoto wake hata awe na watu wengine, lakini asiwe na mimi. Mdogo wangu, unajua ni kiasi gani inavyoniumiza? Naona kama ndoto zangu zinapotea, mdogo wangu. Hata kama nikisema sasa fursa, naanzia wapi? Sina hata senti 5, hata shilingi 100 iliyotobolewa sina. Nipo tu hapa penyewe. Lisa ndo anayenitoa out. Kweli jamani, zile ndoto ambazo nilikuwa nikiwaza chuoni zimeenda wapi? Mbona kama zimekufa? Mbona kama zimefifia? Yani bro, wewe unaongea kama umekata tamaa. Nini bro wangu, eh?
Huyo Lisa kama anakupenda bado atakupenda tu. Nakwambia tena, mwanamke uwaga yumbishu yumbishu akishaamua na msimamo wake, huyo mamake atabweka yani kama kimbwa kilichochoka. Lakini wapi, haitosaidia kitu. Wewe amka bwana hapo. Twende tukapange mipango bwana. Mipango na kalamu na karatasi ukilishika ukianza kuchora mipango, mipango mbona inakuja? Eh? Mbona bilionea wa zamani tu. Hebu amka hapo bwana, usije ukajinyonga hapo kwenye kiti bure. Nikaulizwa Bernard vipi, mbona hukumwangalia kaka yako? Ha? Twende bwana. Unajua hata pesa mazishi mimi sina. Amka hapo.
Mama, hujalala tu mpaka sasa hivi eh? Mama, umekaa hapa mbona mpaka sasa hivi? Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unasubiria mama? Naona mwenye nyumba ndo anaingia nyumbani, mwenye nyumba ndo anaingia nyumbani. Yaani mimi nimekaa hapa kama kibaraka wake, namwona mwenye nyumba ndo amepita tena anaingia nyumbani. Ndio mama yangu, umefika nyumbani, pole na huko ulikotoka. Wakati wachumba wanakuja kukutafuta hawakuoni wala hawakupati. Mwenyewe umeenda umekaa huko na yule kijana ambaye hana kitu chochote, yaani hana kitu chochote, ni kama baskeli ambayo imekatwa matairi. Naona sasa hivi usiku ndo watu wanakuja, yaani watu wengine wameshakuwa ni chagiza, sisi wengine hatuwezi kusema kitu. Naulizwa, mama umekaa hapo sasa, sijui mama ni mimi ama mama ni yeye aliyesimama. Yaani unaongea na mama yako umesimama tu, yaani hata huwezi kukaa chini ukamsikiliza mama yako kile anachotaka kukwambia. Wanaume wa maana wamekuja hapa, wamefunga na mjusi, wakiwa wamekuja kukufuata wakusalimie, haukuwepo. Mama jamani, ina maana tutakuwa tunaongelea tu jambo moja? Mama, ina maana tutakuwa tunasemezana tu kuhusiana na Joram kweli mama? Mama, sikiliza nikwambie. Mama, mimi sitaki kugombana na wewe sasa hivi. Mama, unajua namna gani Lisa ninavyokupenda na kukuheshimu. Mama yangu, sio kwamba nataka kukuvunjia heshima, lakini nataka utambue kwamba mimi Joram nampenda. Yuko ndani ya moyo wangu. Ndio mwanaume ambaye nimemchagua. Huyo mwingine ambaye amekuja ni nani? Mimi hakuna mwanaume mwingine ninayemchagua ama niliyempenda, na siwezi kupenda watu wawili. Mama, nadhani utalielewa hilo, na ipo siku tu utakubaliana nami. Mama, pole kama nitakuwa naenda kinyume na wewe, lakini sina njia nyingine. Ninampenda, nampenda Joram mama, nampenda Joram. Nampenda Joram. Hata mimi nilipenda baba yako, lakini hakuna mahali alinifikisha. Hakuna mahali aliponifikisha. Mimi mama yako ninaona mbele, ninaona barabara ambayo imekaa na vizuizi vingi. Joram, Joram ni nani? Joram ni ng'ombe gani? Joram ni mbuzi gani? Sitaki kusikia hilo jina hapa nyumbani kwangu, sitaki kusikia hilo jina hapa. Nikwambia tu, hutaolewa na Jackson, hutaki usitaki. Jackson ndo mwanaume ambaye nimempitisha, yaani hata nikianguka leo ti kama mti bado utaolewa na Jackson, kwa sababu mimi mama yako ninampenda yule kijana. Ni kijana anayejituma, anaenda kazini, yani ni kijana ambaye yani akisimama akitokea mbele ya watu wanasema kijana ndo huyu. Unaona mpaka hata kina mama Pendo wanataka mtoto wao aolewe na Jackson. Unaona kina mama Amina na anataka Amina aolewe na Jackson. Kwa sababu gani? Kijana uoni, huoni.
Alafu mpenzi, kuna kitu nilitaka nikwambie. Mpenzi, unajua kesho naenda kuonana na washikaji, alafu mfukoni kweupe kishenzi yani. Mpenzi wangu, naomba unisaidie basi nipate chochote bwana. Hali yangu mbaya. Jackson inapumulia mashine na wewe ndo mama la mama unaniweka mjini. Eti mpenzi, Suzi, Suzi, ha? Suzi wa Jackson, mama mkubwa na wanaye, yaani mimi ndo mwanaye mwenyewe. Eti mpenzi, ongea basi kama unanielewa mpenzi.
Unajua wakati wote nimekaa hapa nafikiria, Unaenda kuonana na marafiki zako Jackson. Hizo pesa zangu na hili gari langu ambalo nimekupatia wewe, nenda kapandishe vidada vyako huko. Siku nikivikamata unajua nini nitakachokifanya. Usinifanyie mchezo kabisa we Jackson wewe. Unajua natumia pesa nyingi sana kwako. Umesikia? Sina imani na wewe sasa hivi, kwa sababu kila wakati yani unachoropoka, utasema minyoo ya kale.
Tafadhali, tafadhali Jackson.
Ah, Suzi, nawezaje kufanya hiyo mambo? Nimekupenda kinyama kutoka moyoni. Yaani wewe ndo msela wangu. Yaani mimi hapo kwako sing'atuki. Hakuna pisi yoyote ambayo inaweza ikampita mpenzi wangu Suzi. Mama la mama Suzi. We nitoe bwana, nipanguse basi eh? Unajua usiponipa wewe chochote, yaani mimi nitabaki tu hivyo. Nisaidie bwana,